Wakizungumza kufuatia tukio hili, lakini naamini kipindi hiki kila mmoja na namna ambavyo ameguswa na kila mmoja na namna ambavyo ana mawazo yake na maoni yake, lakini tuendelea kuona juhudi na jitihada ambazo zinaendelea kufanyika kuwaokoa, na ndio maana wamesema kabisa kwamba lazima waende wakati mwingine taratibu kwa umakini, ili wakitumia nguvu zaidi wanaweza wakawaumiza zaidi na pengine zoezi lisije likaisha vyema kabisa. So Farahani, vipi Mwalimu Maria amepatikana ni?
No, nafikiri kama ambavyo umezungumza, unajua kuna mzazi nafikiri amezungumza kitu kikubwa sana. Amezungumzia kuhusiana na utaratibu. Unajua kuna vitu viwili, mtu asipomwona ndugu yake manake it's either awe hai au amekufa, apate taarifa pia kujua kuondoa sintofahamu iliyokuwepo.
Amekufa ya.
Sintofahamu wakati mwingine inaumiza kuliko mtu kuwa amekufa. Yaani bora mtu ajue. Unajua vuta picha angejua tangu juzi. Manake angekuwa na heal sasa hivi kwamba it's okay. Lakini yeye ajui yupo hai amekufa, ajui tumaini lake aweke wapi. Lakini naona mapambano ni makubwa kuhakikisha kwamba vitu vinaenda sawa. Na wakati mwingine ni lazima tukubali pia kwamba third world countries, tuko dunia tatu, nchi ambayo inaendelea, changamoto kama hizo zitakuwepo. Lakini so far vyombo na ulinzi na usalama wanapambana, wananchi pia wakishirikiana nao kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Lakini ulisema tukirudi tunarejea kwenye torch, ambapo sasa wakati hili linaendelea, kuna mzee wangu mmoja anapenda kutumiaga kauli moja, anasema unajua hii nchi sheria zipo, wewe subiri tu ufanye kosa utajua kwamba hili kosa linaenda kwenye kifungu gani, adhabu yake ikoje.
Kwenye tochi ya. Utajua sheria.
Na tukaona kuna watu ambao kuna michango ilikuwa inaendelea, watu wanachangisha, vitu vimekuwa, mambo yamekuwa mengi. Waziri mkuu amezungumza, hatua zimechukuliwa. Ndo hapo sasa tukakaa kwamba kumbe kuchangisha bila idhini ni tatizo ambayo inaweza kusababisha uende jela. Ndo tukasema kwenye tochi tumuite wakili msomi. Ni wakili msomi?
Kabisa.
Vyovyote vile.
Hiyo wakili msomi bana, hakuna mwalimu msomi hayupo.
Okay, mwalimu si mwalimu.
Wakili msomi wanaenda law school kwa sababu ndo pale ule ndo usomi sasa pale
Usomi ni mwendelezo.
ni mwendelezo. Kuna mtu mmoja alikuja
Yaani unaendelea kusoma yani.
hapa akasema ukiwa mwanasheria bila kwenda law school wewe ni mshauri tu wa masuala ya kisheria.
Wale wanafunzi walikuwa wale. Yeah. Sawa, na
Brother, karibu sana bana.
Asante sana, mimi nashukuru.
karibu sana Jebra. Tunajua yapo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye zoezi hili, lakini kubwa zaidi tunaangalia masuala ya kiutaratibu ambayo utaratibu na kisheria ambayo yanapaswa kuzingatiwa na umma kwenye kipindi hiki.
Ndio.
Umeona, tuko kwenye kipindi ambacho kiukweli taifa limeguswa because tumepoteza nguvu kazi, lakini pia baadhi ya mambo mengine imebidi yasimame ili tuendelee na jambo ambalo pia ni la umuhimu pia kwa namna moja au nyingine. Lakini mengine pia yamekuwa yanajitokeza kwenye hili alikosi lile.
Ndio.
Yes. Na katika hayo ndo kama alivyosema Farahani kwamba pia walio wengi wametamani kujua baada ya kusikia swala zima la michango, Mheshimiwa Waziri Mkuu kauli aliyoitoa, na wengine ambao hawajui kisheria, kila mmoja akawa anazungumza namna ambavyo anaweza, pengine tukasema hapana, ili mpaka inasemwa hivi it means lina sheria yake, si ndio bwana Farahani? Ai, sema Mary anakusumbua sana. Karibu sana Jebra.
Brother Jebra, karibu sana.
Asante.
Swali la kwanza ambalo litakuwa lina ukakasi kidogo, utuweke sawa kwa faida ya mtazamaji pia.
Ndio.
Kuchangisha hasa maafa yanavyotokea kama hivi, mtu akitokea kwamba jamani, wenzetu wamepata ajali, tuchange kwa ajili ya labda wapate maji au pole, kisheria ikoje? Inakuwaje kosa kisheria?
Asante. Kwanza mimi nashukuru kwa kunipa fursa ya kuwa na nyinyi wakati huu
Ndio.
Karibu.
katika kipindi ambacho taifa lina majonzi.
Nadhani kuna vitu vya kuwekana sawa. Nadhani utakubaliana na mimi kwamba mitaa yetu ya mjini hapa, ukiwa sehemu yoyote, labda unakula, unafanya chochote, kuna watu wanapita wanaomba michango, si ndio hivyo? Wao wanakuwa na karatasi fulani hivi, una nani, ile sio bahati mbaya, ina sababu zake kupata idhini kama ile ya kufanya michango, kwa sababu unapoingia kwenye public na kuanza kukusanya fedha ambazo ni za watu mbalimbali za umma, lazima kwa kuna maslahi ya serikali pale kuangalia usimamizi utakuwaje kuwaje, ili sije ikawa ni pyramid scheme au ikawa ni watu ambao wanajichukulia fedha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa kuna sheria, mara nyingi sana hatuangalii sana nia na vitu vya namna hiyo, lakini lazima utaratibu ufuate. Kwa hiyo sheria yetu iliweka utaratibu mzuri wa namna gani ya kuweza kusimamia michango ya namna hii. Kwa hiyo michango ya namna hii tunaweza tukaweka katika ile tuseme kama charitable contribution vile. Kwa hiyo michango kama ya namna hiyo, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai iliweka utaratibu wake. Kwa hiyo ukisoma kifungu namba 177 cha sheria ya mwenendo cha sheria ya makosa ya jinai au wanaita Penal Code sura ya 16 ya sheria za Tanzania kama ilivyorejea mwaka 2022, kifungu cha 177 kwenye proviso, kwenye eneo dogo, inaeleza kwamba ili mtu aweze kufanya michango kwa ajili ya either kwa ajili ya shughuli za kidini, kwa ajili ya kwenda public, sio ile kwenye kanisani, kwenda public sasa kwanza kukusanya michango ya watu mbalimbali, au kwa ajili ya charitable kama nilivyosema, lazima ana kibali cha kutoka kwa IGP au kibali cha mkuu wa wilaya au mkuu wa polisi kwa maeneo ya mijini. Kwa hiyo lazima uwe na kibali cha namna hiyo ili uweze kupata ruhusa ya kwenda kukusanya michango.
Kukusanya.
Kwa hiyo wenyewe watapima, watajua nia yako, uta account vipi na vitu vya namna hiyo, tena watakupa hiyo ruhusa kuweza kukusanya. Kwa hiyo ni kosa kisheria kukusanya bila kibali, kwa sababu kungekuwa hivyo kuna mtu anaweza akakusanya hela akatokomea nazo bila kumonitor vitu vya namna hiyo.
Kwa mfano jana, kwa mfano ilivyotokea sasa, wale ambao wamechangisha au mtu yoyote anaona kwamba kwa hili jambo tunapaswa kuchangisha, utaratibu ukoje?
Ndio. Utaratibu ni kuwasiliana na mamlaka kama nilivyosema, kama ofisi ya DC kupata kibali au ofisi ya IGP kupata kibali ili uende kwenye umma kukusanya, kwa sababu nimesema unaenda kukusanya fedha za umma za watu, na wewe inawezekana una nia njema. Leo wewe unaweza kuwa na nia njema, kuna mwingine atakuwa hana nia njema. Kwa hiyo lazima kuwa kuna utaratibu fulani. Kwa hiyo ofisi kama hiyo nimesema, kama DC yenyewe itapima, itaangalia uwezo wako, nia yako na vipi utafanya mrejesho wa makusanyo hayo na utatumia kwa namna gani. Ndio maana nikaanza mfano wa yule mtu ambaye uko baa unakunywa, anapita anaomba michango, lakini anakuwa na karatasi ambayo linaeleza. Ukisoma pale maelezo utaona ameruhusiwa na nini na nini, ana changamoto hii na hii na hii na hii na hii na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo utaratibu ndio wa kisheria. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunaona kama vile sio kosa kwa kuangalia nia ya mtu, kwa kuangalia wema wa jambo, si ndio hivyo? Kwa kuangalia dhana ya jambo, lakini mwisho wa siku utaratibu lazima ufuate, lazima ufuate.
Utazama.
Kwa hiyo hilo ndo ainisho la kisheria.
Pengine kwenye hili ambao tumeona watu wamejitokeza kwa ajili ya kuchangisha fedha kufuatia tukio hili, nani sheria inasemaje sasa kwao?
No, sheria kwa sababu inakataza kukusanya michango bila kibali, na adhabu yako inaweza kuwa kifungo cha mwaka mmoja.
Mfano imetokea.
Adhabu yake inaweza kuwa kifungo cha mwaka mmoja. Lakini bado kifungu namba 177 capital A cha Penal Code kinaeleza kwamba uwe na kibali au uwe hauna kibali, utakapoambiwa utoe mchanganuo mzima wa makusanyo na nini, na ukishindwa kufanya hivyo kuna adhabu ambayo inaweza ikawa kubwa zaidi ukishindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kuangalia michakato, la kuangalia nia ya mtu kabla ya kuchukua hatua za kisheria. Kwa hiyo sisi kunaweza kuwa kuna kosa la kisheria, lakini kuna namna mnaweza mkaangalia kujua namna gani unaweza ukalisoti hili jambo kwa kuangalia nia ya mtu, kwa kuangalia hii, kwa sababu mwisho wa siku kwenye sheria zetu za mwenendo wa makosa ya jinai, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP, yes, ndo ana mamlaka kumshtaki mtu yoyote.
JPP.
Kwa hata waziri mkuu akielekeza, nani akielekeza, lakini mwisho wa siku DPP ndo anapima, anaona kuna haja ya kushtaki hapa au hakuna haja. Lakini vitu ambavyo vinamuongoza kwa mujibu wa ibara 49 katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itamuongoza nia, Nia ya kutenda haki na public interest, si naweza nikasema yani ule umma unataka nini, hivyo ndio vitamuongoza ashtaki au asimshtaki mtu.
Nimeona shangazi Fatuma Karume alitweet yeye akasema kuchangisha watu wakati wa maafa si jinai. Jinai ni kutowasilisha mchango kwa kamati ya maafa. Kwa hiyo walichokifanya ni sahihi.
No, nimesema kwamba
Maanake yeye anazungumzia kwamba kuchangisha sio jinai. Jinai ni kutowasilisha mchango kwenye kamati.
no, kukusanya fedha za umma ni jinai bila kibali cha nani.
Ni jinai bila kibali.
Kufanya mrejesho, kufanya nini, hiyo labda ni hatua za kiutawala sasa. Kuangalia huyu tunamchukulia hatua au hatumchukulii hatua. Lakini jinai inaanzia kwenye kuchukua hatua ya kwanza kukusanya fedha za umma bila kibali.
Bila kibali. Kibali.
Inawezekana watu hawajui kwa sababu umekuwa ni yani watu wanaibuka, wanakusanya, wanamaliza, bana tumemtibu mtoto fulani, tumemtibu mtu fulani, tumemtibu fulani, hiyo inaenda inaisha labda kwa sababu hatua hazichukuliwi.
Utaratibu.
Yes, lakini jinai ipo jinai, na utaratibu wa ku account for upo pia, ambao mamlaka ya kuitisha hiyo michango na kutuambia umekusanyaje, sheria bado inaelekeza ya mwenendo wa makosa ya makosa ya jinai. Inasema kabisa kwamba wanaweza kuhitaji account for, utoe mchanganuo wa makusanyo na namna ulivyotumia. Kwa hiyo jinai ipo kuanzia ukusanyaji, lakini pia kushindwa kufanya accounting.
Ulivyotumia. Kusanyaji.
Ndio maana kuna kifungo mpaka cha miaka 2 kama usipo, hata kama ukipewa kibali,
Usipo.
siku wakikwambia ulipata kibali, hebu tuambie mchanganuo ukoje ukoje.
Changanuo.
Ukishindwa pale bado ni kosa.
Ndio hiyo account for. Sasa kwa mfano wakili msomi Jebra Kambole ndo tayari kwa mfano mtu ametiwa hatiani, adhabu zake zikoje?
Kama nilivyosema hapo awali, unaweza ukafungwa mpaka mwaka mmoja. Mpaka mwaka mmoja. Lakini sasa mahakama wewe inaangalia vitu vingi sana kabla haijamfunga mtu. Inaangalia nia yako, inaangalia kama ni mara ya kwanza, inaangalia umri wako, inaangalia kama umekiri kosa kwa mara ya kwanza. Hivyo vyote vinaangaliwa ili kukupa adhabu. Kwa hiyo sio lazima uwe mwaka mmoja. Inaweza kata kifungo cha nje, inaweza kawa onyo, unaweza ukapewa ukafanye huduma za kijamii, au unaweza ukapewa kifungo cha miezi 6, inategemeana. Kwa hiyo wanaangalia umri wako, wanaangalia namna ambavyo umeshirikiana na mahakama kwenye kufikia haki. Kwa mfano, mtu anayekiri kosa ni tofauti na anayebisha mpaka mwisho, si ndio hivyo? Mtu ambaye umri wake bado mdogo, au mtu ambaye ana maradhi na vitu vya namna hiyo, mtu ambaye alikuwa na nia ovu, vyote hivi vinaangalia ili kumpa adhabu mtu.
Okay.
Kwa hiyo huwa sio kwamba inakuwa kama 1 jumlisha 1 2. Unaangalia huyu mtu nia yake ilikuwa ni nini?
Mtu.
Je, ameshiriki kwenye, amekiri kosa? Kuna mtu mwingine anaweza bana, mimi kweli nilifanya hivi, lakini nilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo adhabu huwa zina tofauti, lakini maximum ni mwaka mmoja.
Kuna watu wengine ambao hawajui, yaani hajui kama kuna hata sheria ambayo inamfanya afanye kitu kama asifanye kitu kama hicho, inamzuia kufanya kitu kama hicho. Pengine ni kitu gani ambacho mambo gani mengine ambayo wanasema watu inabidi wayachukue kama tahadhari yanapotokea majanga kama haya, ili wasiingie sasa kwenye swala zima ambalo litakuja kuwatia hatiani wakati mwingine.
Kwenye sheria kuna principle moja ambayo ni maarufu sana, watu wanasema kwamba kuto kujua sheria sio kinga, si ndio hivyo? Yes. Ignorance of law is not a defense.
Yeah.
Yani ukisema
Sikujua.
sikujua kwamba hili ni kosa, huo sio utetezi. Lakini ukisema si nitolee mfano gani? Kama tuseme kwa mfano kama mpaka, kwa mfano mpaka wa Tanzania na Kenya, ukiingia Kenya kinyume cha sheria si kosa.
Ndio.
Ukisema mimi sikujua kama kuingia Kenya bila kinyume cha sheria ni kosa, huo hutakuwa utetezi. Lakini ukisema mimi sikujua kama nishaingia Kenya, nijua bado niko Tanzania, huo unaweza kuwa utetezi. Kwa hiyo vitu vya msingi vya kuzingatia watu ni kwamba kunapokuwa kuna jambo ambalo nataka kulifanya, ni vizuri ukapata ushauri. Ni vizuri ukapata ushauri wa kisheria. Wataalamu wapo watakushauri jambo jema zuri na hatua zipi za kufuata.
Ndio.
Lakini mambo kama haya ni kwamba ni mambo ambayo yana utaratibu wa kisheria. Sheria yetu ya mwenendo, sheria yetu ya makosa ya jinai ni ya muda mrefu na iligusa vitu vingi sana.
Kama ulivyosema toka mwanzoni kwamba ni mpaka utakapotenda kosa wakaamua kulichukulia hatua ndio utagundua
Mm.
Hapa
Kumbe iko.
kumbe hili ni kosa.
nilikosea, adhabu yake iko hivi.
Kwa hiyo serikali pia inaweza ikatumia hiyo opportunity ya vitu kama hivi kutoa elimu kwa umma ili watu wasiendelee kutenda makosa, kwa sababu tunajua sio Watanzania wote wanajua sheria, sio na sheria zetu ni za lugha ya Kiingereza, sio kila mtu anasoma, sio kila mtu anajua.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo linapotokea jambo kama hili, ni vizuri serikali ikatumia hii fursa kutoa elimu kwa wananchi ili wananchi
Mhm.
Waweze kuelewa.
wajue kwamba kuna utaratibu huu, kuna utaratibu, kwa sababu mwisho wa siku wote tunakuwa tuna nia njema ya kujenga taifa letu.
Mm.
Kwa hiyo kunapokuwa kuna fursa ya kutoa elimu, ni vizuri wakatumia fursa hii kuelimisha umma kwamba ni mambo gani ni makosa ya kisheria, mambo gani sio makosa ya kisheria.
Ndio. Na kuna kitu ambacho utawala wa sheria, rule of law. Serikali pia inaweza ikafanya makosa na ndio maana huwa inashtakiwa pia yenyewe. Mfano sasa, sasa hivi kuna ile namba imetolewa account ya maafa, watu watume michango kule, na wao pia kisheria wao ni wakati gani ambao wanaweza wakaja sasa kwa Watanzania, umma, taasisi mbalimbali kwamba jamani, sasa changieni kuhakikisha hivi vitu vinaenda.
Unajua wakati wanatunga sheria hiyo ya makosa walisema kwamba kama sheria inaruhusu michango unaweza ukachangisha, kama sheria inaruhusu. Ndio maana unakuta kanisani watu wanatoa sadaka, uweze ukasema bana, hii kanisa hamna kibali nini, kuna utaratibu wake.
Mhm.
Kuna utaratibu.
Kanisani wanatoa sadaka na nini, kuna utaratibu wa namna hiyo. Kwa hiyo lakini jambo la accountability ni jambo la muhimu zaidi, la uwazi na uwajibikaji ni jambo la muhimu zaidi, kwa sababu ukiangalia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza inatoa wajibu wa kuheshimu sheria. Kwa wote tuko sawa na wote tunapaswa kuheshimu sheria. Kwa hiyo serikali hata inapokusanya na michango yake ina wajibu wa kuuhabarisha umma. Tumekusanya milioni 200 zimetumika kwa mchanganuo huu, lakini sio kuzikusanya kuzitumia katika mfumo ambao sio sahihi. Kwa hiyo uwajibikaji na uwazi ni jambo ambalo lipo. Kwa hiyo hata kama itatokea matumizi mabaya ya michango ya watu, bado serikali inawajibika kwa wananchi. Bado inawajibika kwa wananchi kama endapo kutoka kuna matumizi mabaya ya michango ya wananchi.
Mhm.
Kwa hiyo hilo ndio naweza nikaliweka wazi kwa mtindo huu kwamba utawala wa sheria unatugusa wote, wote tuna wajibu wa kufuata sheria. Lakini serikali inaweza wakakusanya kwa mujibu wa nini?
Mm.
Wa sheria.
Wa sheria.
Kwa hiyo sheria inawapa fursa wao uwezo wa kukusanya kwenye majanga kama haya. Ndio maana unakuta chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kuna kitengo maalum kwa ajili ya maafa.
Na wao sasa ndio sema jamani, kwa hili tunaomba tuchangiwe.
Yes. Lazima waseme tuchangiwe, na
Tuchangiwe.
Mhm.
wakichangiwa lazima waweke wazi kwa sababu
Kwa wakati mtu kwa busara yake akaona kwamba bana tuchangishe.
Akasema.
Serikali inabidi iseme kwa hili
inabidi sana hili linahitaji mchango. Ndio maana nasema kama mtu binafsi akitaka kuchangisha yeye lazima awe na kibali ili aruhusiwe, bana nenda akafanya nini?
aombe kibali.
Kachangishe baada ya wao kupima
Kwamba unaweza ukaenda wakakwambia basi sisi tuna uwezo nalo, haina haja ya kuchangisha.
tuna uwezo nalo au hili halina haja kwa sababu sisi tunalimudu, au hilo jambo hakuna maafa ya kiasi hicho unachoeleza wewe.
Mhm. Jebra, tumeona lile jengo lina mmiliki na kwa amri ya Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema atafutwe na akamatwe. Ana kesi ya msingi ya kujibu.
Siwezi nikasema kwamba ana kesi moja kwa moja au hana, kwa sababu kila jambo linahitaji ushahidi.
Aha.
Ushahidi.
Aha.
Yes, kila jambo linahitaji ushahidi, lakini wamiliki wa maeneo mbalimbali, majengo, lolote lile, wana wajibu kwa visitors, watu wanaokuja pale, wanaopita maeneo yale, wana wajibu wa kuhakikisha kwamba maeneo yao yanakuwa salama.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukawa usiwajibike kwa jinai, labda kutokana na ushahidi usio wa kutosha, lakini kwa madai utawajibika.
Mm.
Kwa madai utawajibika kivipi? Kwamba tuna kitu kimoja kinaitwa occupiers liability. Kwa Kiswahili ni kwamba tuseme mmiliki wa eneo lolote ana wajibu kwa watu ambao wanakaa kwenye ile eneo. Yaani kwa mfano Farhani, inawezekana una nyumba yako unaijenga huko Morogoro, lakini ile nyumba, nyuma ile nyumba kuna shimo la choo umechimba, lakini hujalifikia.
Mm.
Si ndio hivyo? Watoto wakipita hapa, wewe uko hapa. Lakini watoto wakipita Morogoro kule wakadumbukia kwenye shimo. Wewe mimi sikuwa Morogoro, mimi niko zangu Clouds Central. Mimi siwezi kuwajibika. As occupier, kama mmiliki, una wajibu wa kuhakikisha usalama wa nini?
Mmiliki
Wa eneo lako.
wa eneo.
Ndio maana ukienda sehemu kwenye mahoteli makubwa kama wanasafisha, utaona wameweka kibao kile cha warning kwamba panateleza usipite, au mind your head.
Okay.
Sio bahati mbaya, ni kwa sababu mmiliki anawajibika kwa
Yeah.
Sawa.
watu ambao wanakuja pale, aidha wapangaji au waalikwa au wapita njia.
Wapita njia.
Unawajibika kufanya eneo salama. Kwa hiyo kijinai ni kwamba ukiweka eneo lako likiwa vibaya likasababisha mauaji, sawa, unaweza ukashtakiwa kwa manslaughter, mauaji bila kukusudia.
Okay.
Lakini kwa madai pia unaweza ukawajibika na ukalipa fidia kwa madhara ambayo umewasababisha watu kutokana na kuto kuweka eneo lako salama.
Jeba, tunajiunga na mwenzetu Ali Kashmir kisha tutakuja kumalizia hapa.
Sasa.
Ali Kashmir, habari za huko ulipo?
Habari za huku ni njema, lakini bado sehemu kubwa ya maombi ya Watanzania yanaendelea kuwapa nguvu ndugu zetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama na Watanzania wengine ambao wamejitokeza hapa katika kata ya Kariakoo, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mwendelezo wa zoezi la uokoaji ambalo ni hapa kwenye hili jengo lililoporomoka toka Novemba 16 siku ya Jumamosi.
Ndio Ali, tunakusikia.
Yes, kwa kweli tungepaswa kuwa live muda huu, lakini kwa sababu ya teknolojia ya mzungu imetulazimu tuweze kuwaeleza Watanzania walau kwa sauti kile ambacho kinaendelea hapa Kariakoo. Mimi nipo hapa toka majira saa 1 hivi, saa 12, na kinachoendelea ni kama ambavyo nimekujuza, na muda mchache uliopita Ziza Farhan na Mklauzania ambaye anafuatilia hivi sasa Central ya Clouds TV. Nimebahatika kuzungumza na msemaji wa serikali ambaye kimsingi pia ni mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo. Ametueleza mambo mengi, lakini kubwa ni sehemu ya uokozi ambao unaendelea, na uokozi huu ni wa usiku na mchana. Ikumbukwe asubuhi wakati anazungumza pia na vyombo vya habari alieleza wazi kwamba pengine vyombo vya habari inapofika usiku navyo vije hapa kwa ajili ya kujishuhudia zoezi hili ambalo linaendelea la uokoaji. Na muda mchache uliopita, kwa kauli ya msemaji wa serikali na hata mimi pia nimeshuhudia mwili mmoja, mimi mtu mmoja ambaye ameokolewa akiwa yupo mzima kabisa na amekimbizwa hospitalini kwa ajili ya kupata huduma ya kwanza. Ikumbuke mida ya mchana, wakati zoezi la kuaga ndugu zetu ambao wamefariki dunia takriban 16, Mnazi Mmoja pale tulioaga walikuwa ni 15, na kwa kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye alikuwa akiwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye zoezi lile, alizungumza wazi ya kwamba takriban watu 86 kwa ujumla wake wameokolewa toka zoezi hili lilipoanza mara moja baada ya zimamoto kupata taarifa majira ya saa 3:11 asubuhi siku ya Jumamosi, wakaanza zoezi hilo hapo na hapo, hapo kwa papo, na watu 86 wameokolewa. Na katika idadi ya watu 86 waliookolewa, Ziza, kwa ujumla wake, kwa taarifa ya awali ambayo imetolewa, watu watano pekee ndio ambao wamesalia hospitalini, kwa wale ambao wamepelekwa hospitalini toka siku ya Jumamosi.
Ndio.
Kwa hivi sasa tunazungumza kwa idadi ya vifo kwa mujibu wa msemaji wa serikali ni vile vile 16 kwa taarifa ya awali ambayo imetolewa toka mchana, na kwa majeruhi tutegemee kuongezeka kwa sababu muda mchache uliopita nimeshuhudia na kauli ya msemaji wa serikali amesema wazi kwamba yupo mtu mmoja ambaye ametolewa akiwa yupo hai kabisa, kidogo anajitambua, anaweza kujielezea, lakini amekimbizwa hospitali kwa ajili ya kupata huduma ya kwanza, na madaktari wamesema kwamba kila kitu kitakuwa sawa na hali yake itakuwa kama ilivyokuwa awali kwa neema ya Mwenyezi Mungu na baraka zake.
Inshallah.
Lakini baada ya kuzungumza na msemaji wa serikali Ziza, nimezungumza pia na Hassan Mwakinyo, bondia ambaye amejitokeza hapa, na bila shaka kupitia mitandao ya kijamii tumeshuhudia akitoa maelezo ya kwa nini kimemvuta mpaka amefika hapa, na nilimuuliza pia kipi kilichokufanya uweze kufika hapa Mwakinyo. Amesema wazi ya kwamba angekuwa na uwezo wa kuleta maji, anao uwezo wa kuleta maziwa, anao uwezo wa kuleta huduma yoyote ambayo inahitajika, lakini akaona kuna haja na msukumo mkubwa ya kuwa kufika yeye mwenyewe binafsi. Na alipofika hapa amesema alijitambulisha na kujiandikisha kwa viongozi husika, kwa sababu nia yake alikuwa anataka na yeye akatoe msaada wake chini, akasaidie nguvu kazi kwa ndugu zetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Kwa hiyo akajiandikisha, akatoa maelezo na kisha akapata hiyo ruhusa, kwa maana akapewa vifaa na akawa anafuata mwongozo wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupata maelekezo na watu ambao wamekuwa chini. Na amesema amepata experience nyingine kwa sababu experience ambayo anaipata ni kwenye karia yake, lakini hiki ni kitu kipi ambacho amekishuhudia, na ametoa rai pia kwa mabondia wengine na baadhi ya watu wengine ambao wanajiweza na wana nguvu waje. Kimsingi ni kupata taratibu tu ya kujieleza na kutoa maelezo ambayo yatakusaidia namna gani ambavyo na wewe utashiriki kutoa nguvu zako katika kuhakikisha kwamba unasaidia ndugu zetu. Na kati ya kitu ambacho kinatajwa, bado wanaendelea kusikia sauti na kufuata zile sauti ambazo wanaendelea kuwasiliana nazo. Lakini pia nilimuuliza swali Hassan Mwakinyo, pengine kwa hiki ambacho unakifanya, nini ambacho unataka kupeleka message kwa Watanzania? Alichokizungumza ni kwamba dunia tunapita, hakuna ambaye atabaki, lakini mwisho wa siku hauna miadi na Mungu, na wala ambaye unamsaidia wala atakayekusaidia haumjui. Kwa hiyo amefanya hivi kwa moyo wa dhati, lakini pia vile vile kuonyesha nia yake na uzalendo wake kwa Watanzania na namna ambavyo upendo wake upo mkubwa kwa watu wake ambao kimsingi hata ambao wamepata tatizo hili ama changamoto hii, wapo ambao ni mashabiki zake na amekuja kuonyesha huo upendo. Na tukianza Hassan Mwakinyo, kati ambacho amekizungumza pia msemaji wa serikali, kwa sababu nilimuuliza, msisitizo mkubwa aliuweka Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa siku ya kwanza tukio hili lilipotokea, na akasema wazi ya kwamba hewa safi pamoja na maji na glucose ziwafikie ndugu zetu ambao wamepata hii changamoto huko chini. Lakini msemaji wa serikali akaeleza wazi ya kwamba kati ya kitu cha msingi ambacho wanakitekeleza mpaka hivi sasa ni hiko, na wanajaribu kutafuta njia nyingine zaidi ya kuwafikia, kwa maana ya kupeleka hewa safi, kuishusha chini zaidi, maji pamoja na glucose, ili walau kwa ndugu zetu ambao tunaamini kwa imani kubwa sana ambao wamesalia, basi waweze kutoka wakiwa salama zaidi. Kwa hiyo kwa hivi sasa Ziza, na kwa kweli imani na jitihada, lakini pia vile vile wanasema shauku kwa watu wengi ni kubwa zaidi, kwa maana ya tumaini ya kwamba waliobaki watatoka salama kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu matumaini na wanasikia pia sauti za watu wakihitaji msaada, na wao wanajitahidi kadri ya uwezavyo kulitekeleza hilo.
Amina inshallah. Ali, shukrani sana, lakini nilikuwa naomba kukuuliza tunapomalizia, pengine umeweza kutambua ni jinsia gani mtu ambaye ameokolewa jioni hii?
Ziza, sijakusikia vizuri.
Nasema natamani kufahamu pengine umeweza kutambua ni jinsia gani ya mtu ambaye ameokolewa jioni hii.
Ni wa kiume.
Okay.
Yes, ni wa kiume, lakini kadri ya muda ambavyo unakwenda tutegemee wengine wakitarajiwa kutoka, kwa sababu juhudi ni kubwa, na nilikwambia hapo awali kwamba zipo taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi ya wachimba madini, pia wapo baadhi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanasaidia zoezi hilo ambalo litakuwa na matokeo chanya.
Sawa, shukrani sana Ali, tunashukuru sana kwa taarifa hiyo kutokea huko Kariakoo, na tunaamini kesho utakuwa nayo mengi zaidi ya kutujuza.
Asante sana Ziza.
Haya. Jamani, Mungu ni mwema wakati wote. Tumeona juhudi zinaendelea, jitihada zinaendelea pia. Pengine tunaamini na tuna imani Mwenyezi Mungu atasikiliza kilio cha watu wengi na vilio vya wengi, hata waliosalia huko chini nao itafika wakati watatoka wakiwa salama, na inshallah watarejea na kuendelea na majukumu yao kadri Mwenyezi Mungu atakavyowajalia. Tunamaliza Sentro ya leo, lakini kwa natamani kujua Jebra, tunaona waathirika, kuna namna ambavyo waathirika kuna namna ambavyo waathirika wameathirika hivyo. Kuna namna ambavyo watatakiwa kulipwa chochote pengine na mmiliki wa jengo ama mifumo ya malipo za bima za biashara.
Na wafanyabiashara waliokopa labda.
Asante. Mimi kama nilivyosema toka awali ni kwamba mmiliki wa jengo anawajibika. Whether moja kwa moja au sio moja kwa moja, lakini itategemeana na mazingira, itategemeana na ushahidi. Lakini ukiwa mmiliki wa jengo una wajibu wa kuhakikisha jengo lako linakuwa salama na vitu kadhaa vya kuangalia kwamba una wajibu wa kuhakikisha jengo linakuwa salama, na ikionekana umeshindwa kutimiza wajibu lazima ufanye nini? Lazima uwajibike. Lakini kwa wale wafanyabiashara ambao wamepata hasara na wenyewe wanaweza wakafidiwa. Kwa hiyo kama jengo lilikuwa lina bima, bima ilikuwepo na bima akipima kwamba ilikuwa katika misingi ya bima, basi unaweza ukafidiwa, lakini wana haki ya kupata fidia kwa sababu wamesababishiwa madhara ya kibiashara, ya wengine wamefariki, wengine wamelazwa hospitali na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo lazima uwajibikaji uwepo. Hatuwezi tukasema kwamba kusio kuna uwajibikaji, lakini lazima uwajibikaji utakuwepo kwa namna yoyote ile.
Shukran sana jamani, wasaa umekuwa mwema pamoja na nyinyi, lakini wasaa umekuwa mwema pamoja na sisi hapa studio na ndugu yetu wakili msomi Jebra Kambole ambaye tumeweza kupata at least msaada wa kisheria na kwa uchache kufahamu sheria inasemaje kufuatia mambo ambayo yanaendelea kwenye tukio hili hapa. Farahani Kihamu, una jambo?
Hakuna jambo brother, asante sana kwa kuja.
Nashukuru sana.
Tumepata kwa kiasi kikubwa sana vitu vya msingi sana, na ni wakili msomi Jebra. Na shukrani kwa hongera pia kwa kazi nzuri brother. Sisi tupo na kuna lolote labda anatakiwa ache namba yake ya simu kama mtu anahitaji msaada wa kisheria.
Nashukuru. Nashukuru.
Yes, sasa atuambie kama anatamani namba yake itoke, sawa.
Kama anaweza kaacha namba ya simu mtu anahitaji
Kama
Hapana.
msaada wa kisheria.
anasema hapana, watu wamtafute
Hapana, kwa
Hapana.
nini?
kutafuta.
Mimi haina shida.
Wakili msomi bwana. Bana, asante kwa kutazama Central Clouds TV. Sisi tunaondoka, tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutokea.
Usiache kuendelea kutazama Clouds kama alivyosema Farahani, lakini usiache kuomba na kumwomba Mwenyezi Mungu, kuwaombea ndugu zako pindi unapotoka nyumbani kwenda kutafuta riziki yako ya kila siku. Hakikisha unamwomba Mwenyezi Mungu akutangulie uende salama na kurejea salama, na usisahau kuombea wapendwa wako wanapokwenda kwenye majukumu yao, waende salama na kurejea salama.